Karibu katika kiwanda ambacho tumekuwa tukikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikujuza na kukufahamisha yote ambayo yanatarajia kujiri na yale ambayo tayari yamekwisha kujiri. Hakikisha yote hayo unayapata na kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikujuza na kukufahamisha kiundani zaidi. Sasa kubwa zaidi ni Simba inajua vema uchungu wa kushindwa kutinga hatua ya makundi ya mashindano ya klabu bingwa Afrika, na kuepuka hilo iliweza kutafuta ushindi nyumbani dhidi ya Red Arrows ya Zambia kwenye mechi ya kombe la shirikisho Afrika na kuweza kushinda na ushindi na kuweza kutoka na ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo BM3 aliweza kung'arisha na kuupendezesha mchezo ule kuonekana na kile kiwango ambacho aliweza kuingia nacho. Lakini ushindi wa tofauti kubwa ya mabao utawapa ama uliwapa imani mashabiki wa timu hiyo na Watanzania kwamba wawakilishi wao pekee waliobakia kwenye mashindano hayo wanatinga katika hatua ya makundi na kumaliza jinamizi la kichapo cha mabao 3-1 nyumbani mbele ya Jwaneng Galaxy ya Botswana kilichowafanya washindwe kutinga hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huo ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo Simba iliweza kuibuka kidedea na kuweza kutamatika na ushindi wa mabao 3-0, iliweza kuwapa nguvu kubwa mashabiki na wadau mbalimbali wa soka. Mbinu na uwezo wa kocha wa Simba Pablo Franco kung'amua kwa haraka ubora na udhaifu wa Red Arrows wakati wa mchezo ukiwa unaendelea ndio mambo mawili ambayo yana nafasi kubwa ya kuweza kuwapa Simba kile ambacho waliweza kukipata na kuweza kuibuka kidedea, lakini wakiwa wanatazamia mchezo ambao unafuata dhidi ya Red Arrows kule kwao. Pablo amekuwa mgumu kutabirika na wapinzani kwenye mbinu anazotumia, kwani ameonyesha kubadilika mara kwa mara mechi inapoendelea, jambo linaloweza kuwapa wakati mgumu Red Arrows wakiweza kukutana katika mchezo ambao utaweza kuamua kati ya Simba na Red Arrows nani ataweza kutinga hatua ya makundi. Mfano, katika kushambulia Simba ya Pablo imekuwa ikibadili mbinu mara kwa mara na imekuwa ikishambulia kupitia pembeni kwa krosi za juu au za chini, kupenya kupitia katikati, lakini pia kuna nyakati hutumia mipira mirefu inayoanzishwa na kipa Aishi Salum Manula. Kikosi cha mabao, idadi kubwa ya wachezaji waliokuwa katika kikosi cha kwanza cha Simba kilichoibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting wana uwezekano mkubwa wa kuweza kuanza tena katika mchezo ambao utafuata dhidi ya Simba na Red Arrows, ambapo mara baada ya kumalizana na kile ambacho wanaendelea kukutana nacho na mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mabadiliko machache yanaweza kufanyika na mojawapo ni lile la kuingia kikosi kwa Henock Inonga Baka au Varane huchukua nafasi ama Joash Onyango au Pascal Wawa. Kikosi cha Simba kinaweza kuwa kama ambavyo naweza kukitabiri kwa siku ya leo mara baada ya kuweza kuona mchezo ambao tayari alikwisha cheza dhidi ya Red Arrows pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Aishi Salum Manula ataweza kuweza kukaa pale ambapo anastahili kukaa. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Wawa, Henock Inonga, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Bernard Morrison pamoja na Rally Bwalya wakiweza kuanza katika mchezo ambao unafuata, na hisi itakuwa ni sehemu ambayo itawapa kitu bora zaidi. Katika mechi 10 zilizopita za mashindano ya kimataifa ambazo Simba imecheza nyumbani, imeibuka na ushindi mara 6, kutoka sare 3 na kupoteza 1. Lakini mara baada ya mechi hizo 10 na ya 11 ambayo aliweza kucheza nyumbani, ambayo amecheza na Red Arrows, waliweza tena kuibuka kidedea, na ambapo tunaweza kusema kwa sasa wameshinda mechi 7 ambapo wameweza kupata mabao bila kutoka sare yoyote au bila kuweza kuruhusu bao lolote katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dhidi ya upinzani kutoka kusini mwa Afrika katika mechi 10 za mwisho ambazo Simba imecheza nao iliweza kuibuka na ushindi mara 6, imetoka sare 1 na ikapoteza mechi 3. Kocha wa Simba Pablo Franco amesema ana imani na maandalizi wanayoyafanya kwa ajili ya mchezo huo. Amewataka mashabiki wa Simba kujitokeza kuweza kuwapa sapoti na kuweza kuwapa moyo wachezaji wao katika mchezo ambao unafuata. Lakini pia ameweza kuwashukuru mashabiki wa Simba ambao wameweza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kutazama mechi ile, lakini pia na kule Mwanza, na naamini wataendelea kuwa ni mashabiki bora ndani ya kikosi cha Simba na kuweza kuleta kile ambacho ni bora zaidi. Lakini mechi itakuwa ngumu tu pale ambapo Simba wataondoka na yale matokeo ambayo waliweza kuyapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kubweteka katika mechi ambayo wataweza kucheza dhidi ya Red Arrows ili kuweza kutambua ni nani ambaye ataenda katika hatua ya makundi kati ya Simba Sport Club au Red Arrows katika mechi ambayo Simba wakimalizana na mechi ambayo inawakabili kwa siku ya kesho, basi watajiandaa rasmi kwenda kutangaza kile ambacho wanapaswa kukitangaza katika mechi ambayo itakuwa ni mechi ya marudiano, na wakiwa wao ni wageni katika Zambia kule wakiwa wamekaribishwa na Red Arrows. Red Arrows wameondoka wakiwa na majonzi, wakiwa wamefungwa mabao 3 katika mchezo huu ambao walicheza pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni matumaini watakuwa wanakwenda kujipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kujua waje na mbinu gani ambayo itaweza kumfanya Pablo kutokupata matokeo mazuri, na huko Pablo akiendelea kuwanoa wachezaji wake kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuulinda ugali ambao wamekwisha kuanzia kazi, na huku akionekana kutokuridhishwa na matokeo ambayo yalikwisha kutokea katika mchezo ambao aliucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kusema kwamba hichi hajaridhishwa nacho kwa sababu mechi bado inaendelea na Simba wanatakiwa kufanya vizuri zaidi ili kuweza kuleta matokeo. Kwa hiyo Simba wasibweteke wala wasikae kimya, ni cha msingi ni mazoezi ya hapa na pale ili kuweza kuleta kile ambacho wao wamekuwa kikitamania na kukitarajia kwa muda mrefu. Lakini CAF wao wanasemaje kuhusiana na mchezo ambao Simba waliweza kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuweza kusema Simba imetoa kitu ambacho kimekuwa ni faraja na imeweza kuibua kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikitazamia kwa muda mrefu. Lakini CAF pia wakiwapa kipaumbele Simba katika sehemu ambazo wapo na kuonesha kwamba wanafurahishwa na kile Simba ambacho wanakifanya katika kuhakikisha matokeo bora yanaendelea kufanyika na timu inaendelea kukuza na kuendeleza kilicho bora. Kwa hiyo unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea Simba wakienda kukutana na Red Arrows kwa mara ya pili. Ni kipi ambacho kitaweza kujiri katika mchezo huo na Simba waende na mbinu gani ambayo itaweza kuwasaidia ili kuleta matokeo ambayo yanaweza kumfurahisha Pablo katika mechi ambayo itakuwa ni ngumu na mechi ambayo ni ya kukaza na shoka kwa wachezaji. Kwa Morrison akienda na hari ile ile ambayo alikuwa nayo katika uwanja wa Benjamin Mkapa inaweza kusababisha matokeo yakawa mazuri zaidi ndani ya klabu. Lakini pia wachezaji wakienda na nguvu ile ile itaweza kuleta matokeo mazuri na kuweza kusababisha Simba kuingia katika hatua ya makundi. Mtazamo wako na maoni yako ni kitu muhimu sana katika channel yetu. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu kwa uharaka zaidi na kwa undani zaidi.